Kinachosema amini katika uweza wa Mungu katika kukabili changamoto iliyoko mbele yako. Amini katika uweza wa Mungu katika kukabili au kukabiliana na changamoto iliyoko mbele yako. Haleluya. Amini katika uweza wa Mungu katika kukabiliana na changamoto iliyoko mbele yako. Tutasoma kitabu kile cha Mambo ya Nyakati wa Pili. Mambo ya Nyakati wa Pili mlango ule wa 13 mstari wa 15 hadi wa 20. Mambo ya Nyakati mlango ule wa pili, Mambo ya Nyakati wa Pili mlango wa 13 mstari wa 15 hadi wa 20. Neno linasema, ndipo wakapiga kelele watu wa Yuda. Sorry, ngoja nianzie juu kidogo ili tuweze kupata correct flow. Neno linasema kuanzia pale Mambo ya Nyakati wa Pili mlango ule wa 13 taanzia mstari wa 10. Yes. Mstari wa 10 neno linasema, lakini sisi Bwana ndiye Mungu wetu, wala sisi hatukumwacha tena. Tunao makuhani wanaomtumikia Bwana, wana wa Aroni na Walawi kwa kazi yao. Nao humtolea Bwana kila asubuhi na kila jioni sadaka za kuteketezwa na fukizo la manukato, mikate ya uonyesho pia huiweka kwa taratibu yake juu ya meza takatifu, na kinara cha dhahabu chenye taa zake kuwaka kila jioni, kwa maana sisi twayalinda malinzi ya Bwana Mungu wetu, bali ninyi mmemwacha. Na tazama, Mungu yu pamoja nasi, atutangulie, na makuhani wake wenye mapanda, ili wapige sauti ya kugutusha juu yenu. Enyi wana wa Israeli, msipigane na Bwana Mungu wa baba zenu, kwani hamtafanikiwa. Lakini Yeroboamu aliwazungushia waviziao kwa nyuma, basi wao wakawa mbele ya Yuda na wale waviziao nyuma yao. Na Yuda walipotazama nyuma, angalia, vita vikawa mbele na nyuma. Wakamlilia Bwana na makuhani wakapiga mapanda. Narudia huu mstari wa 13 na 14. Anasema, lakini Yeroboamu aliwazungushia waviziao kwa nyuma, basi wao wakawa mbele ya Yuda na wale waviziao nyuma yao. Na Yuda walipotazama nyuma, angalia, vita vikawa mbele na nyuma. Wakamlilia Bwana na makuhani wakapiga mapanda. Ndipo wakapiga kelele watu wa Yuda. Ikawa watu wa Yuda walipopiga kelele, Mungu akampiga Yeroboamu na Israeli wote mbele ya Abiya na Yuda. Wana wa Israeli wakakimbia mbele ya Yuda, na Mungu akawaua mikononi mwao. Abiya na watu wake wakawapiga mbio, wakapiga mapigo makuu, hata wakaanguka wameuawa wana wa Israeli 500,000 watu wateule. Ndivyo walivyotiishwa wana wa Israeli wakati ule. Yes, wana wa Israeli wakati ule wakashinda wana wa Yuda, kwa kuwa walimtegemea Bwana Mungu wa baba zao. Abiya akamfuata Yeroboamu, akamnyang'anya miji Betheli na miji yake, na Yeshaya na miji yake, na Efroni na miji yake. Wala Yeroboamu hakupata nguvu tena siku za Abiya. Kisha Bwana akampiga akafa. 21 anasema, ila Abiya akapata nguvu. Niishi hapo, akapata nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Rehoboth Online Radio, naona tutazama kupitia Mwalimu Lydia Mcharo YouTube channel. Amini katika uweza wa Mungu katika kukabiliana na changamoto iliyoko mbele yako. Habari niliyokusomea nikupe samari yake kwa ufupi. Hiki ni kipindi ambacho wana wa Israeli walikuwa wanaongozwa na wafalme. Na habari niliyokusomea, ufalme wa Israeli ulikuwa umegawanyika. Kulikuwa na wale wasomaji wa Biblia mnajua, wakati Israeli baada ya Joshua kufa, neno linasema kiliinuka kizazi kisichomjua Mungu.
Kwa hiyo wakawa hawana viongozi. Lakini neno linasema Mungu aliwainulia waamuzi. Kila walipoenda mbele za Bwana wakamlilia, wakatubu madhambi yao waliokuwa wamekosa, Mungu aliwainulia waamuzi. Baada ya kipindi cha waamuzi, utakuta wana wa Israeli kuna mahali walifika wakamlilia Bwana, wakamwambia, wakamlazimisha Bwana. Maana siwezi kusema walimlilia, walimlazimisha Bwana awape mfalme. Walienda kwa Samuel wakamwambia Samuel, na sisi tunataka tuwe kama mataifa mengine duniani, tunaomba tupatie mfalme. Samuel akamwambia huu si mpango wa Bwana. Akamwambia sisi tunataka mfalme. Mungu akamwambia okay, kama mnataka mfalme, akawapa Sauli. Mnajua wasomaji wa Biblia, mnajua habari za Sauli. Baada ya Sauli kugombana na Mungu, Mungu alimuinua Daudi. Na Daudi alipendwa na Mungu. Daudi alipendwa na Mungu sana kiasi kwamba japo Daudi naye alikuwa na madhaifu yake. Daudi naye mtakumbuka, Daudi ndo mfalme ambaye amemwaga damu kuliko wafalme wengine ili kuweza kumiliki na kutawala. Lakini utakumbuka Daudi alifanya kosa moja ambalo hata Sauli hatulioni mahali alifanya. Daudi alizini na mke wa mtu, na hicho kitu kilileta shida kwenye nyumba yake. Sasa lengo letu sio kwenda huko, nilikuwa nataka kukupa brief summary. Lakini nataka nikwambie Daudi ni mfalme aliyependwa na Mungu, japo pia na yeye kuna mali aliharibu. Lakini kitu nachokipenda kwa Daudi, Daudi alikuwa ni mfalme anayerudi na kunyenyekea na kuregret. Yaani akiingia kwenye toba anaingia kwenye toba ya kina. Ukisoma Zaburi ya 51 utanielewa anachokisema. Sasa baada ya Daudi, ufalme unaenda kwa Sulemani. Mungu anamwambia Daudi, watoto wako au mtoto wako atakayekuja kukaa kwenye kiti cha ufalme, akinifuata, akinipenda, akiniabudu kama wewe ulivyotembea kwenye njia zangu, hakika nitakuwa pamoja naye. Afu anasema sitaondosha kiti cha ufalme kwenye nyumba ya Daudi. Kiti cha enzi hakitaondoka. Lazima kila mara atatokea mfalme kwenye kabila la nani? Kwenye nyumba ya nani? Nyumba ya Daudi. Daudi alikuwa anatoka kabila la Yuda. Haleluya. Najaribu kukupa brief summary ili huko tunakwenda mbele usije ukauliza maswali mengi. Daudi baada ya kufa, kwanza kabla ya kufa alimtawaza mwanae Sulemani awe ndio mfalme. Akiwa kipindi hicho ameshashindwa, hawezi tena kuendelea. Wasomaji wa Biblia mnajua namna ambavyo hadi Sulemani alipata ufalme. Sitaki kuingia ndani, lakini nataka tuendelee hapa chini kidogo. Sulemani ameshapata ufalme. Alienda na Bwana vizuri vizuri vizuri, akafika mahali. Mnakumbuka Sulemani ndio mfalme ambaye neno linatuambia ana hekima kuliko wafalme wote. Alifika mahali Sulemani akaharibu. Aliharibuje? Alioa wanawake wengi, tena wanawake ambao sio wa Israeli. Kwa hiyo anasema walimgeuza, walikuja na miungu yao wakamgeuza moyo wake asimwabudu Bwana Yehova kama alivyokuwa anatakiwa. Kwa hiyo Mungu akasema, sasa hivi nimeurarua ufalme, sitampa tena Daudi makabila yote 12. Kumbuka Israeli wana kabila 12. Daudi alihudumia au aliongoza kabila 12. Suleiman wakati anaingia aliongoza kabila 12. Lakini Suleiman alipomwacha Mungu akaenda akaoa wake wa kigeni kinyume na utaratibu ambao Mungu aliwekea wana wa Israeli, akaanza kuambatana na miungu ya masuria wake na wake zake. Neno linasema ya kwamba Mungu aliurarua ule ufalme akasema, ninakunyang'anya huo ufalme na wapeleka kwa jirani yako. Halo, sasa tunaenda. Sulemani amekufa, akachukua ufalme mtoto wake anaitwa Rehoboam. Rehoboam anachukua ufalme wakati ambao Mungu katika ulimwengu wa roho ameshamnyang'anya Sulemani kabila zote. Yani kabila zote za, yani ameshamnyang'anya kabila 12. Na anasema nimekuachia tu kabila moja kwa sababu ya heshima ya Daudi mwanangu. Haleluya. Sasa Rehoboam anapokuja kutawala, it was Mungu wangu, Bwana Yesu asifiwe. Mambo ya rohoni ni ajabu sana. Sulemani aliambiwa kabisa nimekunyang'anya. Pata muda wewe soma kitabu cha Wafalme vizuri na kitabu cha Samueli wa kwanza wa pili. Soma vizuri utakuta mambo ya wafalme. Anaambia nimekunyang'anya. Kwa hiyo Rehoboam anapokuja hajui kama ameshanyang'anywa kabila 12. Rehoboam anaanza kutawala. Anapoanza kutawala, Mwanzo kabisa amepewa kiti, ana nani? Watu wakamfuata, watu wa Israel wanamwambia, mfalme, tunaomba utupunguzie kazi za shokoa. Babako alitufanyisha kazi za utumwa sana, tunaomba utupunguzie. Sikia, kwa sababu katika ulimwengu wa roho Mungu alisha engineer kwamba Rehoboam, Sulemani amesha Daudi, yani kwenye kiti cha Daudi amenyang'anywa tayari kabila zile 12, amebakiwa na kiti kimoja. Rehoboam alienda kufuata ushauri kutoka kwa wazee na vijana. Ushauri wa kwanza alipewa na wazee, wazee wakamwambia ukitaka uwaongoze hawa watu, kubaliana nao, wapunguzie hizo kazi. Rehoboam akaenda kwa vijana wenzie, maana alianza kutawala akiwa kijana mdogo. Alipoenda kwa vijana wenzie wakamwambia, wewe, hao wazee wasikuzingue. Wanakuambia mambo ya nini? Wewe nenda waambie hao watu kwamba sasa sikieni, kama babangu aliwalimisha kwa shokoa, nakwambia mimi ni maradufu. Kama aliwalimisha kwa majembe, mimi nitatumia nge. Halo, nataka kukupa background ili tutakapoingia kwenye hili somo, tutakapoingia ndani usije ukapotea. Halo. Kwa hiyo Rehoboam alipowajibu vile, wale watu wakakasirika, wakahuzunika, wakasema kwani Daudi ni nani kwetu? Kwa sababu ziko kabila 12. Daudi yuko kwenye kabila moja tu ya Yuda. Wakasema kwani Daudi yeye ni nani? Tuendelee kumnyenyekea. Sasa wakati wa Sulemani, kumbuka naongea habari za Rehoboam ambaye ni mtoto wa Sulemani. Wakati wa Sulemani, Sulemani alikuwa na mtumishi mmoja anaitwa Yeroboam. Yeroboam alikuwa ni mtu mwenye akili, alikuwa na nguvu, na kuna kipindi alikuwa anatokea nani, kabila la Benjamin, la Ephraim kama sikosei. Yes. Ephraim nafikiri. Yes. Soma Biblia yako vizuri, ni kabila la Ephraim. Lakini sasa Yeroboam akawa kinyume na, kwa sababu alikuwa na akili sana, alikuwa na nguvu sana, akawa kama ana rebel. Neno linaniambia ukisoma Biblia Amplified anasema he rebelled against Suleiman. Kwa hiyo alipo rebel, Suleiman akamuondoa kwenye nani yake, akampeleka kwenye kazi zile za nguvu, za kutumia nguvu. Haleluya. Sasa kwa sababu alipelekwa kwenye kazi ambazo hakuzipenda, alipoasi akaondoka, akatoroka. Yani alipoona na maelewano na Suleimani akatorokea Egypt au Misri ya sasa tunaita. Akatorokea Misri. Kwa hiyo Rehoboamu mtoto wa Suleimani anapokuja kuchukua madaraka, anapowajibu watu vibaya, wale watu, Yeroboamu alipokuwa Misri akagundua Suleimani ameshakufa, amechukua mtoto wake, akarudi. Halo, akarudi Israel. Aliporudi Israel akakutana na sekeseke. Watu wameshakuwa kinyume na Rehoboamu, wanasema sisi hatuwezi kuendelea kufanyishwa kazi, hatuwezi kuitumikia nyumba ya Daudi, sisi ni bora tuende kinyume. Wakamfuata Yeroboamu, wakamwambia Yeroboamu, wewe ulikuwa uelewani na Suleiman, sasa hivi ni mtoto wake ameshika, wewe tunajua una nguvu. Kumbuka mtu anayekuwa anarebel, iwe ni kwenye kazi, kwenye ofisi yako, kwenye familia yako, kwenye kampuni, mtu ambaye ni muasi huwa ana kundi la watu anaondoka nalo. Halo? Kuna kundi la watu anaondoka nalo. Kwa hiyo Yeroboamu aliporudi, wale wafuasi, wale watu ambao mwanzo walikuwa wanamwamini walimfuata sasa, wakachukua na wale wengine ambao hawako tayari kufuata ufalme wa Rehoboamu, kufuata nyumba ya Daudi, wakaenda kwa Yeroboamu wakamwambia Yeroboamu, sisi tutakuwa pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yeroboamu Rehoboamu alipochemka kuwapa kile walichotaka, wakaenda kwa Yeroboamu. Yeroboamu akachukua zile kabila 10. Rehoboamu akabakiwa na kabila la Yuda na kabila la Benjamin. Na kabila la Benjamin kwa sababu lilikuwa katika ule mji wa Yerusalemu, walikuwa mahali ambako ni jirani. Kwa hiyo akabaki na hizi kabila mbili, Yuda na Benjamin. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo alipobaki pale, Yeroboamu akawa na kabila 10 za Israeli. Sasa Yeroboamu akaanza kumiliki zile kabila. Alipoanza kuzitawala zile kabila, kumbuka ufalme ukaondoka kwenye nyumba ya Daudi, akabaki na kabila mbili tu. Na hizo kabila zilibaki kwa sababu gani? Mungu alisema ninabakisha kabila ili moja kwa sababu ya heshima ya Daudi alionipa. Kwa hiyo kwa sababu Benjamin alikuwa jirani na wale, alibaki na nani? Na mfalme Rehoboam. Sasa kinachonifurahisha, natamani tuangalie mambo machache ya kujifunza kwenye hii habari.
Uwezo wa mfalme wa Abiya kulinganisha na uwezo wa mfalme Yeroboamu ulikuwa ni mdogo. Sasa nataka uone nini? Hii habari niliyokusomea, Abiya ni mtoto wa Rehoboamu, wa mtoto wa mfalme Rehoboamu, ambaye tuseme kwa Sulemani Abiya ni mjukuu wa Sulemani. Kwa Daudi Abiya ni kitukuu. Nafikiri tuko pamoja. Sasa habari niliyokusomea tunairelate vipi na amini katika uweza wa Mungu katika kukabili changamoto iliyoko mbele yako? Abiya anapokuja kutawala baada ya Rehoboamu kufa. Kumbuka Rehoboamu wakati anatawala alikuwa anatawala kabila mbili na Yeroboamu anatawala kabila 10. Kwa hiyo neno linasema ya kwamba Yeroboamu alipoanza kutawala alihakikisha ya kwamba amebaki na zile kabila kule alikokuwa anatawala Samaria, na akahakikisha kwamba hazitachangamana na kabila au hazitachangamana na nani? Na kabila la Yuda. Sasa kwa nini nakwambia uamini katika uweza wa Bwana? Jambo la kwanza, uwezo wa mfalme Abiya. Abiya alikuwa ni mjukuu wa Rehoboam, ulikuwa ni mkubwa kuliko uwezo wa mfalme Yeroboam. Wakati Abiya anakuja kuanza kutawala, Yeroboamu alikuwa katika mwaka wa 18 wa kutawala. Kwa hiyo Rehoboamu alitawala miaka 17 akafa. Alipokufa mwaka ule wa 18 mwanae anaanza kutawala, alimkuta Yeroboamu anamiliki Samaria kule na zile kabila zote 10. Halo. Sasa Abiya ambaye ni mjukuu wa Sulemani au ni mtoto wa Rehoboamu akakasirika, akasema ni kwa nini Yeroboamu amiliki makabila 10? Akakasirika akasema ninaenda kupigana naye, ni mnyang'anyi. Sasa tunaanza kwenye hii kichwa nilichokusomea, habari niliyokusomea. Abiya akaorganize vita. Fikiria yeye ana makabila mawili, Yeroboamu ana makabila 10. Kwa hiyo kiuhalisia ni kwamba Yeroboamu alikuwa ana resources nyingi za kupigana. Ukianzia tu na human resource, watu, alikuwa na rasilimali watu, lakini alikuwa na rasilimali vitu. Silaha za vita alikuwa nazo nyingi, kwa sababu kwanza alikuwa anamiliki eneo kubwa na anamiliki watu wengi. Sasa Abiya anasema mimi siendi kwa nguvu zangu, ninaenda na nguvu za Mungu. Ndio maana nikakwambia sasa pointi za kwanza kuangalia. Pointi namba 1, uwezo wa mfalme Abiya kulinganisha na uwezo wa mfalme Yeroboamu ulikuwa ni mdogo. Mfalme wa Yeroboamu, yani uwezo wa kuangalia wa mfalme wa Abiya ulikuwa ni mdogo, kwa sababu Yeroboamu alikuwa anamiliki kabila 10 na 10. Yeroboamu Abiya alikuwa na kabila 2. Kwa hiyo alikuwa ana watu wengi Yeroboamu, Abiya alikuwa na watu wachache. Alichokitegemea nini Abiya? Alitegemea uweza wa Mungu. Ukisoma Nyakati wa Pili 13:14, Nyakati wa Pili 13 mstari ule wa 13 na wa 14. Lakini Yeroboamu aliwazungushia waviziao kwa nyuma, basi wao wakawa mbele ya Yuda na wale waviziao nyuma yao. Na Yuda walipotazama nyuma, angalia, vita vikawa mbele na nyuma, wakamlilia Bwana na makuhani wakapiga panda. Sikia, wakati wanaenda kupigana, Abiya ameshatangaza vita, wanaenda kupigana na Yeroboamu. Abiya wameshatangaza vita, wameingia kwenye uwanja wa vita. Neno linasema Yeroboamu aliwaleta waviziao mbele ya jeshi la Abiya na nyuma na kulia na kushoto, walizungushiwa, waliwekewa kama ni walikuwa wamewekwa katikati. Sasa unachokiona hapo ni nini? Abiya uwezo wa nje wa kupigana ulikuwa ni mdogo, lakini uwezo wa ndani wa Abiya ulikuwa ni mkubwa. Kwa sababu gani? Ukisoma hii Mambo ya Nyakati wa Pili 13:14b anasema Yuda walipotazama nyuma, kuanzia mstari 14a. Yuda walipotazama, Yuda ndo anaongozwa na Abia. Walipotazama nyuma, angalia vita vikawa mbele na nyuma, wakamlilia Bwana. Wakamlilia Bwana. Na makuhani wakapiga mapanda. Haleluya. Nataka uone kitu gani hapo, mtu wa Mungu. Unapoishi kwenye haya maisha, penda usipende, utakutana na vita. Na vita unayokutana nayo kwenye macho ya kawaida inaweza ikawa ni kali kuliko unavyofikiri. Kama ambavyo Abia alimwamini Mungu akatoka kwenda kupigana na adui ambaye ana kabila 10, yeye ana kabila 2 tu, kabila lake na la Benjamin. Wameshaandaa vita, anagundua kabisa amezingirwa nyuma na mbele. Abia alichokifanya, anasema walimlilia Bwana. Walipiga kelele mbele za Bwana, walipiga ukunga mbele za Bwana. Bwana, tunaangamia, tunaomba uturehemu. Kwenye maisha yetu kuna pointi unafika, huwezi kujitetea kwa akili yako, huwezi kujitetea kwa nguvu zako. Hata ukiwaambia kitu watu hawatakuelewa, hata ukiwaambia hiki kitu sikufanya hawatakuelewa. Oh, walioko kinyume na wewe ni wengi kuliko wewe. Oh, waliokugeuka ni wengi kuliko wewe. Ni saa ya kumwambia Bwana, ukamlilia, ukapiga kelele moja ya hatari, ukamwambia Bwana unirehemu, ninakufa, kwa sababu walio kinyume nami ni wengi. Walio kinyume. Kuna saa huwezi hata kujitetea. Kuna saa ambayo huwezi hata kusema kitu watu wakakuelewa. Ni saa ya kumlingana Bwana, ni saa ya kulia mbele za Bwana na kumwambia Mungu, hapa siwezi, hapa nahitaji uweza wako, hapa nahitaji nguvu zako, hapa nahitaji uwe mbele yangu. Rabo shandarabasekerianda. Abia na jeshi lake wanawatanguliza Walawi na makuhani, wanalia mbele za Bwana. Kuna mazingira unaweza kupita. Mimi kuna mazingira niliwahi kupita. Unawekwa katikati ya watu, wanakuambia wewe ni mbaya, wewe umefanya hivyo, umefanya hivi. Hata ukijitetea ni kama vile ni kama vile unapiga kelele mbele ya, unapiga ngoma mbele ya mbuzi. Ukimpigia ngoma mbuzi haelewi unachokipiga. Ukiimba wimbo mbele ya mbuzi haelewi unachokiimba. Oh, hata ukijitetea hawakuelewi. Wanasema wewe ni mbaya, wewe ni mbaya, wewe ni mbaya. Rabosha, ni kipindi cha kumwambia Bwana unitetee. Ndio maana kuna mwimbaji mmoja aliimba, unitetee, unitetee, hata sasa naomba unitetee. Huyo mama alifika mahali, mimi sijui alikuwa anapita kwenye nini, lakini nachojua, nachoamini, kuna mahali alikuwa anapita, vita vikawa ni vikali, masimango yakawa ni mengi, kusingiziwa kukawa ni kwingi, vita walivyo navyo, silaha walizonazo ni kubwa kuliko za kwako. Ramashanda Rabakori anaongea na mtu mmoja ambaye ukigeuka kaskazini kuna vita, ukigeuka magharibi kuna vita, ukigeuka kushoto kuna vita, ukigeuka nyuma yako kuna vita. Oh, ukijua hata pa kutoka huoni hata andaki la kuingia utokee upande wa pili. Ni saa ya kumwambia Bwana, ni saa ya kumlilia Bwana na kumwambia Bwana, ninarudi kwako, bila wewe siwezi chochote. Hapa nilipo nimekamatika, ninakuhitaji Bwana, nahitaji uweza wako. Ni saa ya kuamini katika nguvu za Mungu. Haleluya. Madhali unaishi hapa duniani, vita ni kitu cha kawaida kwenye maisha ya mtu. Utapigwa vita kwenye nyumba yako, kwenye ndoa yako. Don't be ready to quit. Don't quit. Utapigwa vita kazini, don't quit. Never, unless God tell you to go, tell you to quit. But if God has not tell you to quit, never quit. Utapigwa vita kwenye biashara yako. Oh, never quit until God tell you to quit. Utapigwa vita kwenye huduma. Oh, never pack. Don't pack, don't pack. Rudi mbele za Bwana, mwambie Bwana, naiona vita, naiona vita, naiona vita. Nani aliimba kwenye tenzi za Roni? Niishipo duniani tu, Nini? Anasema, niishipo duniani, vita ni daima. Ngoja niimbe ile tenzi. Mungu wangu, naomba unisamee, Roho Mtakatifu nimesahau. Roho Mtakatifu nikumbushe tenzi namba 117, wimbo ile fungu la mwisho, tenzi 117. Ukiona unapita kwenye shida, kuna wengine walishapita hadi wakatunga nyimbo. Anasema niishipo duniani ni tufani daima, anilinda porohoni nitakaa salama. Unificha, unificha, adui hatanipata. Unificha, unificha mikononi mwake. Once you are living in this world, vita ni daima. Vita ni daima. Lakini tunachomshukuru Mungu ni kwamba vita vyetu si juu yetu, vita vyetu ni juu ya Bwana. Abia alipoona Yeroboam amemzingira kushoto na kulia, amemzingira nyuma na mbele, alilia mbele za Bwana. Alipolia mbele za Bwana, oh rakashata, kesho tutaendelea. Alipolia mbele za Bwana, rabo sekendereboshika, kuna uweza uliachiliwa. Ndio maana na mimi nakwambia asubuhi ya leo, amini katika uweza wa Mungu katika kukabiliana na changamoto au vita iliyoko mbele yako. Sio saa ya kulia na kugaragara, na kama unalia, lia mbele za Bwana. Acha kuililia nafsi yako, acha kujihukumu, acha kujitumu. Wewe sio wa kwanza kupita kwenye changamoto, wewe sio wa kwanza kupita kwenye vita, wewe sio wa kwanza kupita kwenye huo msukosuko. Oh, yamkini naongea na mama mmoja, naongea na baba mmoja, unapita kwenye msukosuko wa ndoa yako. Wewe sio wa kwanza. Wako watu walipita, wengine waliwekewa na vikao, wakajua kesho haitafika. Oh, nataka nikwambie, walipomlingana Bwana, Bwana akasema, nitakushika kwa mkono wangu wenye nguvu, nitakuvusha, maana mimi Mungu sijawahi kushindwa. Oh, raposa karabakoria. Walipovuka ng'ambo ya mto, wakaanza kuimba kwa shangwe, hata sasa wewe ni Ebeneza, nilipofika wewe ni Ebeneza, hata sasa wewe ni Ebeneza, Ebeneza, Ebeneza. Huyo mtu alipofika kwenye situation fulani aliyopiganiwa na Bwana, akagundua hapa ni Bwana amefanya, hapa ni Bwana amefanya. Bwana akafanye kwenye kazi yako, Bwana akafanye kwenye afya yako, Bwana akafanye kwenye huduma yako, Bwana akafanye kwa watoto wako, Bwana akafanye kwenye kile alichokuitia. Haijalishi unapita kwenye misukosuko, haijalishi unapita kwenye bonde la uvuli wa mauti, gongo na fimbo ya Bwana vikufariji asubuhi ya leo. Oh, jikungute mavumbi, jikungute mavumbi. Oh, nawa uso wako, futa machozi, inuka tena mama, inuka tena baba, inuka tena binti, inuka tena kaka. Dunia inakusubiri. Oh, you are the one who will bring changes. Usikate tamaa, inuka tena. Wanakungoja mamilioni, wanangoja nguvu yako, wanangoja uwezo wako, wanangoja kile Bwana alichoweka ndani yako. It's not time to quit. It's the time to wake up and to stand. Don't pack, don't pack. The time to pack, it is not ready. It's not time to pack. It's time to stand and to carry your weapons and to fight against your enemy until you conquer, until something happens for the glory of God. Karaboshaka. Natamani asubuhi ya leo niombe na watu wanaopita kwenye mambo magumu, ambao mbele yao wanaona giza, nyuma yao wanaona kutokwenda, nyuma yao wamezungukwa na giza nene. Ramandaraboshaka. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni akuvushe. Riko shanta rabakoria mandorobosinda rabaseke rikantabayandorobosika. Haijalishi unapanda kwenye mlima, umeota na ndoto unapanda kwenye mlima unateleza. Nataka nikwambie ng'ambo ya Yako iko mbele yako. Endelea kujitia nguvu kwa Bwana. Weka four wheel drive. Kama umepita kwenye tope umenasa, oh, mwambie Bwana niongezee nguvu ya Roho Mtakatifu ya kuvuka ili tope, ya kuvuka ili tope. Wengine mmeota ndoto, mmenaswa kwenye matope. Oh, four wheel drive ya Roho Mtakatifu iachiliwe ndani yako, uvuke kwa jina la Yesu. Vuka kwa jina la Yesu, vuka kwa jina la Yesu. Miguu iliyolegea itiwe nguvu, hayo magoti yaimarishwe, miguu yako itiwe utayari katika jina la Yesu. Receive the grace, the grace of God. Rishata yosata baseketa. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Don't leave your marriage. God is with you. Don't quit your marriage. God is with you. Don't quit your business. God is with you. Don't quit your job. God is with you. Oh, rakashatarabaseka. Receive anointing of God. Receive anointing of God. Receive that anointing. Receive that anointing. Receive that anointing. You will flourish. You will conquer. You will own in the mighty name of Jesus. We are more than the conqueror through Jesus Christ. Asante Bwana Yesu kwa asubuhi ya leo. Asante kwa nguvu mpya. Asante kwa neema ulioachilia. Katika jina la Yesu ninaomba na kuamini. Amen. Nasikia ndani yangu wewe ambaye hujampa Yesu maisha, ambatana na mimi au fuatisha maneno haya. Mpe Yesu maisha yako ili akutetee kwenye kila hatua unaopitia. Sema: Baba, katika jina la Yesu niko mbele zako asubuhi ya leo. Asante kwa ajili ya ujumbe ulioachilia. Nimesikia e Bwana, lakini naomba unisamee dhambi zangu zote. E Bwana, ninaomba unifute jina langu, ulifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, uliandike katika kitabu cha uzima. Nipe nguvu ya kushinda dhambi. Nipe nguvu ya kushinda dhambi na mauti kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Niinulie watu ambao watatembea nami katika wokovu. Niinulie madhabahu sahihi katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Niepushe na majaribu, niepushe na nguvu za giza. Kwa jina la Yesu ninaomba na kuamini. Amen. Mungu wangu na Baba yangu wa mbinguni, ninaomba kwa ajili ya mtoto wako ambaye amekukiri asubuhi ya leo. Naomba utembee naye, naomba umshauri, umfundishe, mwinulie Bwana madhabahu sahihi, mwinulie watu sahihi wa kuomba naye, wa kumuongoza katika njia ya wokovu katika jina la Yesu. Umshike hata mwisho wa ukamilifu wa dahari. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Bwana, sai ninaomba kwa ajili ya wote ambao wanaenda kukutolea sadaka yao asubuhi ya leo. Bwana, naomba umbariki kila mmoja sawa sawa na hitaji la moyo wake ukamtendee. Katika jina la Yesu ninaomba na kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni saa ya kutuma sadaka yako kupanda mbegu yako kupitia 0758 940 388. 0758 940 388 ni namba ya Vodacom M-Pesa. Lakini kwa wewe wa Tigo unaweza ukatuma sadaka yako kupitia 0714 60 72 42. 0714 60 72 42 ni namba ya Tigo na jina linalokuja namba zote ni Lydia Mcharo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamshukuru.